Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Neema Michael, ni mkazi wa Mtakuja. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya urejesho na MDOGO WAKE NA YESU kwa matendo makuu.
Mbona hiyo maiki haiongei? Au umeweka betri mbovu? Hebu ongea tusikie.
Mimi nilikuwa na shida kwenye maisha yangu. Yaani tokea nikiwa mdogo darasa la tatu nilipata changamoto, nilikutana na nyoka. Baada ya kukutana na yule nyoka, maisha yangu kiujumla yalibadilika. Yaani nilikuwa mtu wa kuhangaika kweli. Ila kwa uchache sikujua kama lile ni tatizo ama sikukumbuka kwamba lile tatizo ndio linanisumbua mpaka sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuanzisha biashara. Ile mwanzo nikianzisha ninapata wateja kama vile, yani pale nilikuwa mwenyeji, hata kama ningefika mahali hapa nikiwa mgeni, lakini nikianzisha biashara mara ya kwanza, yani napata wateja, ninapata mauzo ambayo sijapata kuona. Lakini kadri siku zinavyoendelea, siku
Endelea.
inayofuata wateja wanaisha wote, yani kana kwamba ya kwamba biashara hiyo sasa nimeitembeza leo. Yani wateja wanaisha wote zaidi ya yule mwanzo. Lakini nilivyofika mahali hapa, tokea nimeanza kuombewa, kuna mabadiliko sana kwenye maisha yangu. Nilivyokuwa mdogo, nilikuwa na uwezo wa kuona jambo likatokea, yani nikiliona nikamwambia mtu lazima litokee. Lakini ilifikia hatua sioni chochote, na nikitamka jambo baya linakuwa hai zaidi ya kitu kizuri. Yaani nikimtamkia mtu kitu kibaya ndio kinatendeka. Sasa nikimwambia ni wewe si bora hata uende ugongwe huko, na ni kweli akienda lazima akosekose kugongwa ama agongwe kabisa. Ina maana nikaona ya kwamba, yani nikawa nachukulia labda ni hali ya kawaida tu. Lakini tokea nimeombewa ninaweza kuona jambo, yani hata kama baba anakuja kuombea mtu, nikiona kwenye maono nikifika hapa lazima iwe hivyo kama nilivyokuwa naiona mimi. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Jambo lingine niliandika kuhusu mtoto wangu aliyekuwa ameondoka nyumbani. Nilivyoandika baba hakuniombea hilo jambo. Yaani hakuniombea hilo jambo. Na mimi nikahisi labda baba ameona sio la muhimu. Yaani moyoni nikahisi labda baba ameliona sio la nini? Sio la muhimu. Kumbe ya kwamba haliombea kule anakotoka matatizo, na mimi nimeamini hilo. Yaani baba anaweza akakuombea upone kichwa, umeandika jina ukaanza moyoni labda kunungunika, namba ndugu yangu usinungunike wala usiwaze chochote. Yaani yeye anaweza akakwambia pona mguu hata kama umeandika jino, usinungunike. Yaani wewe nyamaza tu, kwa sababu yeye anaona pale ambapo wewe huoni. Ni kweli alipomaliza kuniombea, ilikuwa siku ya Jumapili. Siku ya Alhamisi natoka ibadani napigiwa simu ya kwamba mwanangu amepelekwa kama kimbunga nyumbani. Yaani alifika, anamuuliza umefikaje? Anasema mimi nimefika tu, nimeamka nasikia nije nyumbani. Na mama yako na ila nimeenda pale tulipokuwa tunaishi nikakuta hayupo. Sasa mimi nimeamua nije nyumbani. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya urejesho, yani yeye anaona, yani kama alivyomuona yule mtu aliyekuwa amekaa kwenye mti, yani anaona zaidi ambavyo sisi tunaona, anawaza zaidi ambavyo mwanadamu awazavyo. Yaani kama uko mahali hapa, uweka moyo wako, muamini mtu wa Mungu, matendo makuu yanatendeka katika madhabahu hii. Yaani namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya urejesho, anatenda na zaidi ya kutenda. Ubarikiwe sana mtu wa kweli. Yaani.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na MDOGO WAKE NA YESU. Habari njema kwa Watanzania wote.
Prophet Charles wa Urejesho kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Kutoka Katoro tunakukaribisha katika ibada zetu kwa ajili ya kupokea huduma ya kiroho.
Prayer.
Uwe na mateso, magonjwa mbalimbali kama vile kansa, tumbo, miguu kuwaka moto, kukosa uzazi, na hata wewe unayesumbuliwa na wachawi, mapepo, majini, ndoto mbaya, na hata kwa wewe mwanafunzi uwe una matatizo shuleni, vyuoni, kukosa kazi na changamoto mbalimbali za mahusiano.
D.
Kwa mawasiliano zaidi utampigia simu namba 0756 40 99 au 0733 73 89 96, au unaweza ukamfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kama MDOGO WAKE NA YESU.
6 T 7 Usu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yake ya YouTube akijulikana kama MDOGO WAKE NA YESU.